Uwanja wa Taifa ule ni uwanja wa serikali, na kitu kikubwa tu sisi tunachoangalia sasa hivi ni kuhakikisha kwamba ule uwanja hatu overuse, unabaki, ikiwezekana ligi zetu sisi ichezwe mechi ya Simba na Yanga tu.
Mm. Mm.
Mechi nyingine ambazo zinahusu ligi inamhusu Simba au Yanga zitachezwa sehemu nyingine. Wanapocheza wao wenyewe timu za taifa, lakini mimi hata timu ya taifa tunataka tuangalie pia, ikiwezekana tuangalie sehemu nyingine za kuweza kucheza ili uwanja upumue, kwa sababu sasa hivi mpaka sababu kwenye uwanja ule sawa kuna mapato yanapatikana, lakini ukiangalia 18% juu inakwenda TRA, VAT.
Mm. Mhm. Mhm.
Ukija tena baada ya hapo 15% inakwenda kwenye uwanja.
Mm.
Sasa ukiangalia sisi kama TFF tunapata 4% tu. Kwa hiyo hatuwezi kufanyia matengenezo.
Mm.
Kwa hiyo lakini sisi tuliomba kwenye viwanja vya CCM, tulishazungumza na wakati ule katibu mkuu Dr. Bashiru, na tulienda vizuri tu kwamba angalau sisi watupe pichi tuzisimamie, tuangalie pichi, tuangalie dressing rooms kama ambavyo mahitaji yanatakiwa, basi wao wabaki na maduka nje kule.
Mm. Mm.
Lakini jambo lilikuwa zito kidogo, ingawa marehemu alilisisitiza sana Rais Dr.
Mhm.
Magufuli kwamba vile viwanja tuhakikishe kwamba angalau vinakuwa katika hali nzuri, na lilikaja likapotea hewani.
Mhm. Mm.
Sasa hivi baada ya kauli ya mama ile, nataka sasa tuanze angalau tukirudi tukipewa vile viwanja, zile pichi tutazisimamia, maintenance yatakuwepo kwa sababu ni sehemu inayocheza ligi.
Mhm. Kwa nini hili jambo lilipotea hewani? Kwa sababu tunavyofahamu wanabadilika watu, lakini wanabadilika wale viongozi wa juu, labda wale wasaidizi mara nyingi wanakuwepo, lakini kama ni vitu ambavyo vilikuwa vinaenda kiutaratibu wa kiofisi unavyotakiwa, maanake kama documents na nini zinakuwa pale.
Sisi tulipeleka proposal yetu na tukaijadili na ikafika mpaka kwa watendaji ambao mpaka leo wapo.
Ehe. Mm. Mhm. Shida ilikuwa nini au hamjafuatilia?
Tumefuatilia, tumechoka.
Ufuatiliaji.
Tumechoka.
Okay.
Ndio maana nikasema kwa ile kauli ya mama, katika watu wameipokea kwa mikono miwili ni mimi, kwa sababu sasa hivi tutakwenda kumuona katibu mkuu Jogoro, tuangalie
Mm. Mm. Mhm. Kabla ya kauli ya mama mliwahi kwenda kumuona?
hatujawahi kwenda kumuona. Nilikutana naye tu nikamwambia nitakwenda kumuona, lakini ratiba zetu zilikuwa ngumu, tukiwa tuna nafasi yeye unakuta naye yuko kwenye lakini sasa bosi kashatoa maelekezo, sasa inabidi lazima tutafute, ni rahisi kwamba angalau tukae, kwa sababu hivi viwanja ni vya CCM, lakini mikoa nayo ina nguvu yake.
Okay. Mhm. Mm. Ye hana. Itakuwa rahisi. Okay. Mm.
Na sisi tumefanya njia ambayo tulikuwa tunafanya ni kupeleka mashindano sehemu fulani, ili angalau tukishirikiana na mkoa, viongozi wa mkoa wanapokea yale mashindano, tunawaambia sharti kuwe na hiki hiki na sisi tutawasaidia hiki.
Mm. Mm. Mm.
Mimi niwapongeze uongozi wa mkoa wa Manyara, ingawa hauna timu. Uongozi wa mkoa wa Manyara sasa hivi wana kiwanja kizuri wanakiita Tanzanite.
Mm.
Kile kiwanja sema kweli, uongozi wa Manyara ulituomba sisi tuwape msaada, na tulipeleka mtu wa kuchora, lakini pia tulipeleka mtaalamu wa pichi na tulipeleka na majani tulipanda.
Yeah, tuliona.
Kizuri. Na tulikuwa na wasiwasi kwamba sherehe zile za kuzima mwenge zinaweza zikasababisha, walituambia watahakikisha kwamba.
Mm. Zingeharibu uwanja.
Kwa hiyo pia ile imetupa nguvu kwenye ile proposal yetu, kwa sababu proposal yetu ile tulikubali kwamba kwa sababu ni viwanja viko mikoani, angalau tukubali kuwa na sherehe National Festival moja kwa mwaka kila kwenye mkoa.
Mhm. Kila mkoa. Mm.
Kwamba baada ya ile haitakuwa na athari kubwa sana lakini usije ukaona kesho kutwa mkaamua kwenda Babati na fiesta yenu, mkaamua kwenda pale ndani
Umeanza. Mbona fiesta yetu unaipiga vita lakini rais jamani.
Alafu ni tukio la siku moja tu, mheshimiwa.
Sisi siku moja tu.
siku moja, lakini siku moja linaharibu. Kuna mvua ilinyesha Mkwakwani siku ya fiesta, watu wakaendelea na fiesta yao.
Mm.
Kesho yake ilikuwa mechi ya Coast na Azam. Kama msikia Stuart Hall alivyopiga kelele, unajua unasema siku moja.
Mm. Mm.
Halafu baya zaidi, mkitoka hapo mmeshatuharibia uwanja, mkija mnatusema sisi kwamba huu uwanja hautunzwi au nini, na mnatoa na mapicha na mnaposti kwenye social media zenu.
Mm.
Nazungumza hivi kwa sababu
Lakini Fiesta ni mfano, kwa sababu sio matamasha yako mengi sana.
ni mfano yako mengi,
Kwa sisi tunafuata sheria na taratibu, kama kuna malipo, kila kitu tunafanya.
yako mengi. Kwa mfano sasa hayo
Sasa ehe.
malipo yenu ni makubwa sana, ndio wanaotuumiza sisi. Malipo ya mpira ni madogo, lakini sisi tunathamini ile furaha ya watazamaji, furaha ya wananchi. Na hivi viwanja vya chama, ndio maana chama yataka watu wake wafurahi. Ile hela haiendi kwa yule mtu wa kawaida, itabaki ofisini, itafanya
Sasa inabidi ile hela ikarabati uwanja. Yaani sisi kama tumeenda kufanya matamasha yetu, mwenyewe unasema mafiesta yenu, sisi tumefanya mafiesta yetu, sisi tumefuata taratibu zote, pesa tunayoacha pale ikarekebishe uwanja.
sisi nisikilize, nasema kuna ngumi zinafanyika pale, pia zilikuwa zinafanyika kwenye maviwanja yetu haya, nakuja na hela zinapatikana, na saa nyingine na hela pia ya ukarabati inatolewa. Lakini jamani, taasisi ile huwezi kuilazimisha kwamba kafanyie hivi. Kuna vitu si ajabu vya msingi sana vya ofisini vya kufanya.
Zaidi.
Kwa hiyo ukija tena hivyo unafanya kitu kikubwa tu ni kuhakikisha. Mimi ndio maana nilipokea kauli ile ya kwamba ya Waziri Mchengerwa wakati ule kwamba wanataka wajenge arenas.
Zile arena.